Nĩ ndamunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Talanta Mtaani, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njerete mũciĩ wa Nairobi gũkũ CBD. Ndĩ haha mwena wa Imenti House opposite Equity Bank, Tom Mboya Street, na ũmũthĩ nĩ ngũcemania na kanda ya mwanya, kanda ya magegania mũno, thengia gũkorwo ena ngũrani na arĩa aciaranĩirwo nao. Nĩ atuĩte itua rĩa gũkinyĩra kĩoneki gĩake, agatua itua rĩa kwĩrutĩra wĩra na moko make. Nĩ mũgemania gũkũ thĩinĩ wa Chiva Nails Bar, na nĩkuo ngũkorwo ngĩcemania nake na nĩgetha akorwo akĩgemia oro nani. Na ũmenye oro nawe wĩna kĩoneki, wĩna itũmi nyingĩ mũno cia gũkorwo ũgĩcokeria ngatho. We ũrenda gũkua ngoro, menya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkoragwo na riri ona ruo-inĩ, na etagwo Christopher Njenga, na nĩtũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake ica ikuhĩ. Na ũririkane gũ subscribe thĩinĩ wa my YouTube channel, nĩyo Grace Mwai Official, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma maũndũ mangĩ maingĩ na ũkĩmenye rũciũ rũngĩ tũgũkorwo tũgĩcera mwena ũrĩkũ na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao. Nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ gwĩtwo Christopher ica ikuhĩ. Karibu sana. Na ihinda rĩrĩ nĩ ndakĩrĩkia gũgĩcemania na Chris Njenga mwenyewe, na nĩwe tũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra ũmũthĩ o ta ũrĩa ngũkũmenyithĩtie thĩinĩ wa Talanta Mtaani. Na ũmũthĩ nĩ njerete Nairobi kana CBD, na nĩ ngũgĩkorwo ngĩnyitanĩra na taranda ĩno ya magegania tũkĩrĩ nayo gĩikaro gĩkĩ. No ririkane gũ subscribe thĩinĩ wa my YouTube channel, na nĩyo Grace Mwai Official. Na koguo ndagĩka-inĩ ĩno Chris nĩ akĩmenyithirie ndwara ciakwa nĩ irabatara gũkĩgemio kidogo, na nĩwe tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake ihinda-inĩ rĩrĩ o akĩthiaga na mbere na gũkĩgemia ndwara ciakwa. Karibu sana.
Asante, karibu sana.
Nimekuja, niko hapa.
Karibu sana Chiva.
Sasa umesema hizi kucha zangu lazima tutengeneze leo.
Hizi kucha lazima, unajua ni mrembo na it's good for a lady to be presentable.
Ehe. Ukweli.
Even as the word says, you present yourself presentable.
Ehe. Kabisa.
Yes. So karibu sana.
Ehe, ehe.
Hoping tutatoka na kitu awesome.
Ehe. Ni ukweli.
Yes.
Na Chris, ningependa tuendelee kuongea na ukitengeneza pia kucha zangu.
Yes.
We want to get to know you. You get to inspire us today. Na thĩinĩ wa Talanta Mtaani ũmũthĩ tuko na wewe. So I would like you to inspire the youth. I would like you to talk about your ambition, your vision, na basically zile vitu zote zenye unaweza taka kuambia wasee ndio pia wao wakuwe inspired leo. So tutakuwa tunaanza saa hizi, na ni vizuri sasa unielezee passion yako ya kutengeneza kucha ilianzaje?
Okay, passion yangu ya kucha ilianza out of my cousin alikuwa na beauty parlor na tumependana sana because she's been like a big sister to me, na nilikuwa napenda akiwa mrembo and all that, so ikakuwa point zile napenda kuona dem akiwa smart, si dem tu amejiachilia hivyo.
Mhm. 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 Ehe, ehe.
So I thought of, wow, this is a good area where I'm able to interact with ladies and make a difference in them.
Ehe. Mhm. Mhm.
You know, in the generation we live in, nĩ wega mwĩrĩtu gwĩkua wega na agathakara, kwa sababu God made beautiful people, and in that beauty, what I normally do or I want to do to ladies is enhance God's beauty.
Mhm. Mhm. Wega. Ehe. Nĩguo. Mhm. Ni ukweli. Mhm. Mhm. Ni ukweli.
I don't change God's beauty.
Aha.
So ile urembo kidogo uko nayo na I make it pop out, ama ni kucha naona na make sure when you going somewhere ama ni kutaka kuinteract.
Ni kweli. Ehe. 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 Ni kweli.
So my inspiration ilitoka hapo.
Okay, wow.
Yeah.
Na Chris, unajua hata tukiongea you are very unique.
Wow.
Na mzungu alisema uniqueness is very attractive.
Yeah.
Na uniqueness, there is always something unique about yourself.
Mm-hmm.
Na tunajua uniqueness is your power.
Yes.
So growing up, how was it for you? Malezi yako ilikuwaje? Na uli encounter any challenges hapa na pale? How was it for you?
Basically, I would say it is unique, as you say, because I'm a believer of the good book that says I'm fearfully and wonderfully made.
Mhm. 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 Amen.
So with that, I loved it because my family walini accept because I'm different.
Mhm. Mhm.
I come from a family of eight.
Mhm. Wow.
Eight people.
Mtu nane.
Mtu nane. Dad na mama walikuwa wameamua. And out of those eight people, I'm the eighth born. I'm the last born. And mimi ndio mshort kwetu. So it is unique. So you see your big brothers, your elder sisters, they are taller than you and all that. But that has not been a challenge from home.
Okay.
The challenge ilikuwa from my peers and all that. I can see my colleagues tukicheza now football and all that. They are taller. Kuna tukienda shule, kuna somebody who will try to belittle you because of your size. Hakuna kitu utamwambia.
Yeah, ni kweli.
And that was the challenge, as you saying, if I've encountered challenges, that was a challenge for me because I will think unani belittle because of my height and maybe siwezi kuchapa and all that. So that was a challenge. I don't know.
Sasa ulikuwa unafanyaje wakikwambia hivyo? Unajua sasa nikiangalia growing up ukiwa kaboi kadogo, na kuna vile kaboi kadogo ukiambiwa ukichokoza chokoza hivi unaweza taka kurusha jiwe.
Yeah. Yeah.
Ulikuwa unarusha hizo jiwe ama mnapigana ama ulikuwa na handleaje?
So mimi juu sikuwa na tupa mawe and all that. My strength was, sasa juu sina height and all that, my strength was kukupatia neno. Na si neno ya nilikuwa naumiza na maneno na kutusi, inaumiza kupita nguvu, unashindwa na huyu mtu ameniambia nini, kaka mtu kameniambia nini, unafikiria twice.
Ulikuwa unaumiza na maneno. Inaumiza kuliko ngumi.
So that was
Okay.
the way I coped with it.
Okay.
It was a bit tricky because unaona pia si vizuri unatusiana and all that.
Yeah. Yeah.
But back in, as I told you, I come from a family, a loving family. Walinionyesha there is nothing different about me.
Ni ukweli.
Yes, I'm short and all that, but they still accept me, they still love me.
Yeah.
And so hiyo haikuwa solution kutusi watu. I had to come to self acceptance na niji accept, niseme, you know what, Chris, this is you, this is God's doing, so you need to step up, wacha matusi, accept yourself.
Yeah. Ni ukweli. Ni ukweli. Okay.
Matusi, somebody used to say, and I guess it's my parents and my brothers, hata ukitusiwa haijiandika. Of course they'll be mad, it's their brother, but zile at the end of the day they want to show me, wacha now, they will people, they will talk.
Na karoho katasikia vibaya.
Yeah. Ukiwatusi ni wewe tu na jina yako ndio itaharibika huko nje, kale kamtu kanatusiananga and all that.
Ni ukweli.
Lakini sasa after realizing that, and I was like, wow, you're looking at me, I look at myself like the way Psalm says that I'm fearfully and wonderfully made, the way again it says that I'm God's planting for his display.
Yeah. Wow.
So that made me really come out to be a stronger person and ikanisaidia nikakuwa positive.
Na ukakuwa positive.
Yes.
Wow. Na hii time yote unajua sahii bado uko a young boy, bado una get to learn uko shule.
Yeah. Yeah.
Hii time yote, did the doctors talk to you ama your parents wakuambie how unique you are and why?
Yeah, doctors, I love doctors. Waliniambia it was a condition I developed when I was born. Immediately I was born. And wakaniambia when I was born, I had issues with my bones. I guess something to do with, it's called pneumonia ya mfupa, kitu kama hiyo. I am not a doctor, but I guess there's such a word if I can remember well.
Okay. Okay. Okay.
So hiyo ndio ilileta shida. It's not from the genes ati, because from both my family side hakuna mtu kama huyo, not my grandparents, both sides.
Hakuna.
Ati huwezi sema maybe ni mama ulikuja na height ya from your mom side ama height ya dad side, but it was something I came to realize it's God's creation, as in a problem.
Ni kweli.
So naweza sema nilikuja kulearn it's a condition that it's not from the gene, it's condition nilizaliwa nikapata pneumonia.
Okay. Yeah.
Pneumonia inashikanga watu wengi sana na watu wengi wamekufa.
Yeah. Inashikanga pia.
By the way, for me, doctors, I get to hear from my parents and my siblings that I was given, I don't know, 2 days to live because of my condition after I was born
After now you were born. Okay. So they detected it immediately.
immediately. And nilikuwa, I don't know as in how to explain it because it's still a mystery, but they said like nilikuwa na mwili nakuwa na joto excess, so nilikuwa nashinda nikiwekwa maji kupoeshwa, nakuwa Ni kama unakuoshwa and all that.
Yeah. Okay.
So it was
Wow.
a special condition.
It's a miraculous one.
It's miraculous
That is very miraculous as it is.
And I was able to handle it.
Sawa.
So it was like that.
Wow.
It was a condition from childhood.
Okay.
And I thank God niliweza kuovercome and God akaonyesha faithfulness yake. Doctors had given me days to live, but he had his own plans.
Ni kweli.
Yeah.
Okay. Na hiyo time yote, kwa hiyo season yote, zile ambitions ulikuwa nazo ama pia dreams, were you able to handle it at that time, ama ulikuwa unaambia God nini hiyo time yote about your visions, your ambitions?
Yeah. Okay, from childhood, I've always, up to this time, I don't know, maybe God, he's supposed to take this from me, ama he's taking me somewhere about it. I wanted to be a soldier, na si because of movies and all that. Nimependanga tu army itself from the word go.
Okay.
The things they're doing to the nations, defending their land and all that. So there's some things that ikabidi nimeshelf kwa sababu like in our nation, you look at it, one of the things they will look ni mwili, height.
Okay. Yeah.
So sasa if your height is not according to the army, the KDF, unajua hiyo unaenda nje.
Okay. Okay.
So the other thing was I wanted to be like, hata kama si jeshi wa land, I wanted to be in the Air Force.
Okay.
Of course it's all almost the same.
Yeah.
Kwa sababu ziko line moja isipokuwa qualification ni kitu moja.
Zote ziko line moja bado. Qualifications is like almost the same.
So you can push out and I figured to a place.
But you never gave up.
As I never gave up, and a million things though, bado kuna ile heart, unajua kuna ile version zile something did not happen as you wanted it to go.
Yeah, there's still like a million things to do. Kuna ile passion, I know. Yeah. Yeah, definitely.
But sasa ni zile wanasema this generation wanasema unapambana na hali yako, unajua plan A ikikosa kuna, yeah.
Unapambana. Lakini pia plan ya God pia inakwanga hapo.
So nitasema hapo I changed.
Okay.
I saw like I can do something else.
Okay. Ni ukweli.
Nikakuwa na passion ya computer. My dad akajua hiyo passion, akanilipia shule, nimefanya computer science.
Oh, wow.
So
Eish. Sawa. Wewe na kompyuta, wewe mko hivi.
hivi so ilikuwa hivyo and nikamaliza shule vizuri, but pia job ikakuwa challenging, so but I still followed to this day kwa sababu nili branch na graphics.
Okay. Okay. Yeah. Okay.
So siku nika change plan yangu. God is able to bless me in another way.
In another way.
Yeah.
Yeah.
So
Wow. And you're such a fighter. Like you don't give up easily. I'm listening to your story, like you move from one thing, you go to the next.
yeah. Yeah.
Ikikataa unachukulia ingine. But unatu inspire sana. Si ati kenye unataka ati lazima i happen, nikosa ku happen tena ati una sink that low.
Wow. Yes. Yeah.
That is very inspiring. We are learning today. Now, mũndũ wĩtwo Chris, eh?
Yes.
Umesema 2017 kazini yako akakuinspire kufanya hii kazi ya beauty, na o ta ũrĩa ũrakĩona no tũragĩthiĩ na mbere na wĩra ũyũ wa beauty, na ndagĩka ica ikuhĩ mũtigũkorwo mũgĩtĩkia ici nĩ ndwara ciakwa because they will be looking awesome.
Yes.
Kukuja kwa hii industry ya biz, imekuwaje kufanya hii biz kwako Chris? How is it?
For me it's a journey kwa sababu at first unajua kuna watu tu, wacha tuseme tu kuna watu wanaonanga ni kama, I'm sorry to say this, they are special kwa sababu they look at you, and it was a challenge at first kwa sababu sijajua kitu. Hii si kitu nimesomea shule, ni self taught.
Wow.
I will look at my friends. I had friends and he's also here, he's Joe.
Okay.
They will inspire me kufanya kazi. I will look at them, whatever they're doing, and I will still do it. I will desire to do it.
Okay.
So the challenges you are asking, the challenges are there. Mtu anakuangalia, anakuuliza wewe ufanye nails. So it's like As in, you trying to get clients na confidence As in mtu bado ako zile za like yo we ni mdogo huwezi fanya hii kitu, as in ni kama wameweka generally ka standard.
Oh, client sasa naingia. Yeah, confidence pia yao. Yeah, I know, I know, I know. Wow.
So that was a challenge.
Na ukaanza kuencounter, cause nikaangalia hivi, uko na following, uko na clients, my friend, and we thank God for everybody that has believed in you. Mwenye you walking hapa na anataka umtengeneze nails, eh? And which have been some of your most inspiring moments kwa kazi yako ya biz? Na pia unaweza tambua pia our clients wenye wamekuwa, wamekufia team, like they always show up. Which are some of your most inspiring moments?
My most inspiring moment is like the first time, 2017, I'll remember very well. Na maybe anaweza ona. Anaitwa Esther. She's like a sister to me. And juu alinijua from kitambo, she wanted to support me. And ni mtu anaweza enda big big parlors and all that, but ananijua akakuja. The first time nilimshika kumtengeneza, I was shaking kama mtu wa chang'aa.
Oh.
Sijui watu wa chang'aa wanashakingi aje, but nasikianga watu wa chang'aa wana shake. So I was shaking and she looked at me and she said, "Chris, nini unaniogopa?" And I was like, I was really inspired. This person is looking at me.
Sasa hiyo ndio ulikuwa unaanza. Ulikuwa unaanza job.
Eh, sasa ndio nilikuwa naanza. Sasa na shake hivi, sijui left from the right, but I'm still not, I was in your go getter spirit.
Oh. Ni kweli.
But akaniambia, mi hata unipake vibaya ama unifanye vibaya, I will still come to you.
Oh my
I believe in you. That was inspiration.
Saluti kwa Esther, by the way.
Esther.
That was good. That was good. Unajua saa zingine ukiamka asubuhi unaneedingi tu mse wa kukushow kitu poa ama kukuinspire.
Kabisa.
Wow. Na ukaanza sasa kujiamini pia na kuona you can be able, you can do this. Na I don't know pia your employer pia hapa Achiever.
Yeah.
And would you have any words to tell them today and any inspiring moments zenye umekuwa nazo na wao? What would you tell them today?
What I would say, he's called Danford. He's our boss.
Okay.
Danford is a very, very honest mtu wa ni employer ama employer.
Employer.
He's believed in me in a way big time. Maybe saa zingine mkitoka nje mtaona he's believed in my work, not only for clients but hata kubrand duka yake. He gave me hiyo kazi ya kubrand. Nilibrand huku nje kote, the posters that tutaona from scratch.
Okay.
Aliniambia enda udesign.
Ndio graphics designer mwenyewe.
He didn't ndio hiyo graphics sasa, ndio hiyo
Umeweza umeapply. Umeapply in real life.
nimeapply, ndio nasema I didn't give up. I didn't give up, and he's been supportive. He's supportive, and I believe he'll still be supportive to us as a group, as his people, kwa sababu he believes in you.
Ni kweli.
He'll give you a client. You don't know what you'll do, but he knows you'll do something.
Yeah.
I'm a believe na wewe, and it's something I'm forever grateful.
Clients wako wengi wanakuanga magirls.
Yes, ngeo.
Wewe, imekuwaje hii safari by the way?
Hii safari ni tricky.
Hebu tuambie hii safari. Tuchapie story by the way.
Hii safari ni tricky cause ni tricky kwa sababu clients wako wanakuja, my clients sasa wanakuja as we interacting the way we are free with you.
Ni tricky?
Kuna ule tu atakurushia story akwambia, "Chris, and the way you are handsome, demu yako anakuanga na issues. Demu yako anakuanga na issues that una trust issues," as Jay say.
Akona ati trust issues.
Yes, kwa sababu anajua unawatengeneza, unatengeneza wasichana wenzake and all that. And I'm like, first of all,
Unaweza kuja upite na kamoja hivyo.
msichana mgani unasema kuhusu?
No, Chris, you're still single. Can somebody come and date Chris tafadhali? You people that are watching here, Chris has just said on camera he's single.
I'm single.
Can somebody come for this man here? Chris, hauna mtu?
Single. Sina mtu.
We, magalde, mko wewe hapo kuna mtu ameomoka hapa. Chris umeomoka hapa.
Wamo wakuje sasa.
Magaldem wako wapi?
Yes.
Sasa, who is your dream girl?
My dream girl is somebody, first of all, who hatakuwa na hata feel embarrassed na mimi, as in this guy is short, nini nini. Huyo ni mtu first of all, hiyo character ikuwe ndani yake.
Hiyo
Utajuaje ako hivyo?
Kitu funny, God amenisaidia na hiyo heart. Naonanga tu when I'm talking to somebody, somebody's feeling like, unaona mtu ako uneasy.
Ushaijaribu kuongelesha kagaldem hapo ukitengeneza?
Yeah. Nishaijaribu.
Chris umejiamini.
Na kujiamini ni muhimu.
We, sasa unamchapiaje?
Boy child.
Sasa unamchapia lines aje?
Asiku. Siangiza venye.
Ama hizo ni zenu?
Hapana, siku na ile tu anakuambia wewe niko single ama nini, mbona uko single? So unajua huyu
Anakuuliza ati mbona uko single?
Zinaamini wewe uko single. So unaona tu huyu mtu,
Come for Chris, oh, come for Chris.
huyu mtu kuna venye kuna story anakuambia indirect.
Anataka sasa wewe ulihepa hiyo story ama ulifanyaje?
Asijaepa hiyo story. So unamuonesha tu.
You're still thinking.
Yeah. Kitu kama hiyo.
Sasa ukipata sasa girl dem amekam, hamind pia height yako, hana trust issues, hana hizo vitu zote. Alafu sasa hiyo process ingine sasa, what is the next process? Who is the now the next number 3 quality of your dream girl?
The next
Ako na hizo vitu zote. Nini ingine yenye inaweza kuwahi sana?
Of course, mtu pia akuwe mrembo, of course. Urembo ni muhimu.
Sawa.
Juu unajua huwezi kuwa unatengeneza warembo na wewe uko na mtu tu hivyo. Lazima aoneshe akiintroduce Mrs. Christopher, si ile unasema and my wife is here. No, you just say I'm Chris, my wife is around, ako na hapo, just ako na hapo kitchen.
Ama she's just around. She's just around, ako tu na
Ni mtu watu wanaona wanajua you are not, mali safi, wanaona wewe si mende.
inaitwa mali safi. Lazima
Wanaona wewe si mende.
lazima ikuwe mali safi.
Mali safi, mali safi.
Wow, okay.
Yeah, na mtu pia hardworking like me, never give up in life.
Okay. Okay.
So me, there've been many challenges. I've never given up in life.
Ni kweli.
There's so many challenges. So hata yeye akuwe mtu anaweza take up challenges and all that.
Okay. Okay.
Yeah.
Ushaijaribu, umedate already?
Siwezi sema nimedate ama sijadate, sijui juu, but
Ushai date? Ilikuwa situation fulani ama ilikuwa?
ilikuwa tu situation unaangalia mtu umempenda, unajiexpress, vile vitu zina happen, lakini mtu tu anakutoka tu.
Zile vitu zi happen. Ai, alikutoka. Who does that?
Anakutoka tu.
Sasa alikutoka.
Yeah.
So how did you handle that? Did it make you feel?
Yeah, I felt bad kwa sababu nilijua hiyo ni rejection. And somebody just rejected me because, yeah, nilinote ni rejection kwa sababu nimejiexpress and all that.
Uli note ni rejection in a way. Okay. Okay.
Why will you still hauradi story yangu? Hakuna kitu mbaya unapata na mimi, but still you're not, usemi iko nini, iko shida wapi?
Iko nini? Amekutoka tu.
Amenitoka, but si ni life.
Sasa Ni life tu. Sasa Chris, nataka uencourage mse fulani amegongwa na rejection kama hiyo.
It is what it is.
Kitu tu ulifanya yenye ilikusaidia, ikakusaidia pia wewe kukuwa na a positive attitude towards that. Unaweza tutaka kuencourage tu mse.
Mi ningependa kuencourage msee ati everything happens for a reason, na God ndio God of seasons.
Ni kweli.
Na season yako ikifika ya kushine, akuletea mtu ama ureject you. It's not about even relationship and all that, but hata kazi, venye nilikuwa nakwambia hapo mbeleni, mtu anakuangalia tu wewe unitengeneze kucha as in, unaona, but don't give up kwa sababu the world is not made of angels and all that.
Ni kweli.
Of course tunaitanga, nasikia watu wakiitana huko nje angels, sijui anga my angel angando, but ni zile ni mapenzi,
My angel. Ni mapenzi. Hebu mapenzi come through by the way.
but kwa hiyo mapenzi, whatever the rejection is, you just accept yourself, move on, kwa sababu ni life.
Ni kweli.
Hamko mmejuana na huyo mtu, let's say it's a relationship ama business, huyo client amekuja, let's say kama umeniambia wewe unitengeneze kucha, maybe God hako anataka utengeneze huyo mtu kucha, maybe God hako anataka ukue relationship na huyo mtu, unaona.
Okay. Okay. Ni kweli. Okay.
So what will you do? Utashinda hapo, utawallow hapo? You don't wallow there.
Hapana, hapana. Una move on tu.
You move on and you say God has a good plan.
Okay.
Of course, as a person uta struggle kwa sababu your ways are not going the way they're supposed to be, but you know what, Life is so big ahead.
Ni kweli.
Move on. Trust God for bigger issues, for bigger things, for a better person.
Ni kweli.
And usi give up in life. Business inaanza inachapa chini. End up before God. He's God. He's your God.
Ni kweli.
And just tell him your needs. Na anaweza jibu saa hiyo saa hiyo, anaweza kuambia ugoje, anaweza kuambia hapana, but it's better than kushinda uingie depression. Tika sasa hivi venye nilirejectiwa, maybe I go to drugs, nianze tabia mbaya, tabia zisaidii.
Ni kweli.
Unaona? So you move on. Yeah, I believe nimeanswer swali yako.
Ni kweli. Na venye nilikuwa na tu nachapa malaps zangu huku hivi CBD Nairobi. Na naona watu wamechapa biashara, watu wamefanya hii kazi pia. What makes you stand out? Nini unafanyanga ina kumake you stand out, ama how do you command your market kwa hii Nairobi kwanza?
My market, ndasema since as we know hii biashara ni ya magaldem, as in nyinyi mnakuja kutengenezwa. As a graphic designer bado I made sure every time niingia kwa mat before the COVID rules came, nilikuwa na enough, I still have business cards. I make business cards for myself. And since kuapproach dem anafikiria unataka kumkatia, umuombe namba, umsumbue usiku WhatsApp and all that, I made business cards.
Lakini Chris, hapo ndio ndo utapata people.
Hapo tu ndio, of course utapata kitu.
No, kona people.
Ah, no.
No, by the way.
Anajiintroduce sasa. Sasa Grace, umeniambia sasa mi naitwa Chris, natengenezanga kucha Imenti House and ndio hii kazi yangu hapa ABCD. I have a page inaitwa Warembo na Chris. Iko na kazi zangu zote. So mtu anaona, ananiuliza, hii ni nini? Hii ni stick-on, hii ni tips, hii ni gel, hii ni cutex, hii ni pedicure, ni pesa ngapi and all that. So mtu anaona kuna kazi umefanya. So with that, somebody is able to trust you. Above that, I rely pia na word of mouth. Ile na kutengeneza, unaenda event, "Hey, Grace, kucha zako zinakaa poa. Nani alikutengeneza?"
Ulitengenezwa na nani?
Chris. Chris ako wapi? So I make sure the way I'll do my work ndio itani market hapo nje.
Ni kweli.
Kasa ina kutengeneza in a way lazima uende ukislay, ukishika kwa microphone hivi hivi.
Lazima Lazima I look forward by the time tunamaliza interview, by the way, mtu akuwa mnaamini hizi ni kucha zenye zilikuwa zangu. So tukibonga kuhusu kucha, naona bado tunasonga sa hizi zenye tunaita tunaweka zinaitwa stick-ons.
Kuna stick on tips.
Kuna stick-ons, kuna tips.
Ina depend. Yeah.
So unaweza tuambia routines za ku protect nails zako ni kama gani?
So basically kuprotect kucha zako, first of all, hata unaweza kitu ya kwanza muhimu sana I tell my clients, I guess that's why they keep coming, nawaambianga kucha yako ndio ikuwe strong and all that, because I do research kwa net. I do research kwa net and all that, how to make your nails go strong and all that. Take a lot of fruits, and by fruits simaanishi ukula tu kandizi hapo useme uko sawa ama ka apple.
Matunda.
Ni variety of fruits na vegetables. Na vegetables, si unajua sisi ni Wakikuyu, kakabeshi gati
Kakabeshi ũguo, karati, all in one sufuria.
karati. All in one sufuria.
Minji zote.
So hizo one thing ndio zitafanya kucha yako ikuwe strong. Above that, kasa hii kutengeneza venye na kutengeneza, it's advisable kucha zako si za kufight ama kwenda hizo ndio zinaguza kila kitu. Ukitaka kujikuna, unataka kujikuna na swag, ndio, of course kuwa na swag, lakini to protect them kwa sababu ni kitu umeongezewa ama they are not tools for work.
Oh, they are not tools for work. Sasa Chris, mtu anafaa jikune aje?
Si ati Utajikuna tu normal, lakini si ile kuforce, ni kama
Unafanya hivi? Kuforce sana.
Unaenda unakoroa sufuria nayo. Usikoroe sufuria nayo, itaharibu kucha.
Okay.
Yes.
Good. Na unawezangaje kujua as a beautician mwenye una deal na nails, eh?
Yeah.
Unawezangaje kujua what fits a client best? Kuna nails ziufitiwa na kitu fulani, kuna zingine hazifitiangu na kitu fulani. Unajua hizi vitu tulianza kuziona A few years back hizi vitu hazikuwa. Like 10 years ago hatukuwa tunatengenezwa kucha hivi. So it's something new that came into the market na ika take over in a big way, eh? Na najua inakuanga na dynamics zake pia. Unawezangaje kuangalia kichwa za msee na unajua this will be good for you?
First of all, ukikaa kwa sababu God amenipatia favor na clients, nakuja kasa hisi umeniambia wewe ni media personality, you doing your own thing, your YouTube, your pale place una work and all that. Najua career yako, what it entails. So kwa sababu kuna career zingine siwezi kuweka kucha, nurse, watu wa madaktari, unaona? So ndaangalia what will fit you best, kwa sababu ukiwa hiyo industry sitaki ukae smart lakini uende uendanger other people.
Ni ukweli.
So look at you as in I will try to kukudig deeper, not as in kukuchunguza, but ile to know where you're coming from. Unaona? So from there I'm able to make sound judgment.
Una advice.
Ndakwambia industry yako ni hospitality, na hospitality hawataki nails kwa sababu unakanda mtu. Unaona? So unaenda hizo kucha zako. So hapo from there is when I able to judge tena, ama like lawyers, because I have a lot of lawyers that natengeneza by God's grace. Wananiambia they are not able to address the court when they have shouting colors. So from there ndio naangalia nijue if your work haiwezi ruhusu kuwe na shouting colors.
Ni kweli.
We have colors zinaitwa nude colors. Ndakwambia hii color itakuwa itafanya stand out, at the same time haitakuwa haita shout na utakuwa boring.
Haita shout sana. Okay, good.
So that's how I'm able to make the decision.
Good.
Yeah.
So sisi kama clients wako, I believe kunafaa kuwa na etiquette both sides, eh?
Yeah.
Kuna etiquette yako kama service provider na kuna sasa yangu kama client, eh? Ningetaka uongelesha, acha tuanze na clients, eh?
Yeah.
Ni tutabia tugani tubaya na tungine tuzuri twa clients, etiquette, advice us on the etiquette, juu maybe hatujuangi. Ehe, etiquette of a client, a good client, characteristic of a good client.
Kitu kwanza kabla hata tuende huko sana, mi natakanga mtu akuwe free. Usikuja kuingilia another tribe juu you don't know the next person.
Ni kweli.
Atasemanga hiyo parlour imejaa ukabila. Hiyo parlour inaangalia watu, let's say, maybe walikuwa wanaongea vibaya kuhusu watu ambao wamekula sana, ama watu wanakataa kukula, ama watu warefu, watu wafupi. Let's just be careful with what you say, because you never know.
Usioffend mtu.
Usioffend mtu.
Ni kweli.
Hivyo ndio nasema.
Good.
Yeah.
Na wewe sasa na pamoja na timu yako yenye mnawork huku Chiva, what are some of the do's and the don'ts for also you guys as a service provider? Nini ndio nyi huangalia sana as far as etiquette is concerned?
Kitu ya first ambaye tuliagree na haijaandikwa mahali ati tumesign and all that ni usafi. Siwezi kutaka kutengeneza demo kuje upate Chris ako na manguo zinakaa tu fogodhare hivyo. Unaona? Kuwa presentable, kuwa mtu kempt. Mtu akikaangalia, hiyo ndio rule tunasemanga. Juu mtu asifikirie una make pesa, hata kiatu, hata kama ni ya kwa street huwezi nunua, Ikuwe tu sawa.
Iko tu sawa.
Na pia tunaangalianga hygiene kivyetu pia. Unajua sasa tunaongea na wewe, usiongee unanunulia tu hivi mkono.
Jiangalie poa.
Unaona?
Hizo ni personal responsibilities lazima.
Personal responsibility.
Oh, yeah.
Pia tunakuanga sober kwa kazi. So there's nothing ati ukuje sasa unapita ka joint, unakuja zako zimekushika, unaanza kuweka glue, unaanza kuweka opposite kucha, unaweka kwa kucha ndogo ama refu.
So unapita ka joint fulani alafu.
So
Okay, sawa sawa. So nataka tumalize hii story yetu. By then nimekuwa na time poa sana na naona tunaendelea vizuri, tuko karibu kumaliza.
yes.
Na ningependa uambie wasee your last words na zile vitu you're looking forward to. What should we look forward to for you? Ni nini hizi vitu unapanga kufanya next time tukikuja hapa? Nini unapanga?
Yeah.
Pia Bible imesema it's good to have the desires of your heart. Juu hizo ndizo vitu zenye God will fulfill.
Yeah. Yeah.
So there's nothing wrong with having a desire or having a wish or having a prayer. So what is your heart's desire? Nini ungependa kuona?
My heart desire ni kuwe na clientele ambao Venye we've seen those many parlors kubwa kubwa and they are making good clientele and all that. Ningependa kufika into that such levels and even beyond, as in ikuwe ni kama household venye unaweza sema tu Naivas, unajua Naivas ni it's a supermarket, so you're able to relate. Nikisema Warembo na Chris, hata you don't need to be explained what is Warembo na Chris. That's where nataka kufika. Be able ku make msichana kuja akiwa ako down and all that, she's able to be encouraged. Interaction yetu tukikuwa na yeye zile anajua Chris alini encourage, nilienda maybe job, niko nime lose job, maybe shule, juu I also make clients who wako shule and all that.
Ni kweli.
Mtu atatoka hapa akiwa anajua ndio life ni hard and all that, lakini when I went to Chris nataka kuwa place pia ya kuencourage mtu, kuencourage watu that mtu anaweza hata anza biz from nowhere.
Nilifeel
Kama mimi sasa nilianza, sijaenda shule, nimelearn from watu kama akina Joe and all that.
Good.
So you grow from that Yeah.
You grow from, wow. Asante sana. Na tũgĩthiaga na mbere ũmũthĩ na tabarĩra itũ na nĩyo Talanta Mtaani, o ta ũrĩa ngũkũmenyithĩtie ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Talanta Mtaani, ũmũthĩ nĩ njerete mũciĩ wa Nairobi na njerete haha Imenti House opposite Equity Bank, Tom Mboya Street, na njerete gĩikaro kĩa mũndũ gwĩtwo Chris Njenga, na nĩ haha Chiva Nails Bar, na ũtarĩa ũrakĩona noho ndĩragĩthiĩ na mbere gwĩthondekerwo ndwara. Ica ikuhĩ nĩ ngũgĩkorwo ngĩrĩkia mĩhang'o ĩno ya gũkorwo ngĩthondekwo ndawa, na nĩ mwĩhoko wakwa nĩ wakorwo ũgĩthoma maũndũ maingĩ na maũndũ mathaka. It's such an inspiring story, na hakwa mwene nĩ ndagĩa na hinya ona ngĩthiĩ na mbere na mĩhang'o mũthenya wa ũmũthĩ, ngũkorwo ngĩthiĩ na mbere na hinya mũnene mũno makĩria. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe thĩinĩ wa my YouTube channel na nĩyo Grace Mwai Official, na nĩgetha ũkamenyaga rĩrĩa maũndũ marahanĩka marahanĩkĩra kũ na maũndũ marĩa ũngĩgĩkorwo ũgĩthoma. Ũngĩenda gũkorwo ũgĩthondekwo ndwara thaka, ona no ũke haha ũrĩrĩrie mũndũ ũgwĩtwo Chris, no ũthondekerwo haha, na nĩ haha Chiva Nails Bar nĩho ndakorwo ngĩcera mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Talanta Mtaani, na nĩ twakorwo na ihinda rĩthaka mũno mũno makĩria. Thiĩ na mbere na gũkĩrorera Grace Mwai Official YouTube channel, na mũgĩthiĩ na mbere na gũgĩ-subscribe, na nĩthiĩ na mbere na gũkĩgema oro haha o nginyagia kiumia gĩkĩ kĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Talanta Mtaani, o hamwe na mawĩra mangĩ maingĩ na maũndũ maingĩ na ng'ano nyingĩ cia andũ iria cingĩgĩkorwo cigĩgwĩkĩra hinya. Nĩtũcemanie next week. Bye bye, take care.